Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. Guys, these things are getting worse. Mambo inaendelea kuchemka, kuharibika. Sababu guys, hii nayo imehuzunisha kila mtu. After tumesikia that mama ya Riaga also amekidnapiwa. Na hii kazi yote najua ni ya Bravo na Charles. Sana sana Charles na grupu yake, sababu Bravo haezi enda kukidnap. Bravo anatuma Charles, so Charles ndiye anatumika. Na the reason as to why wanaweza kuwa wamekidnap mamake ni sababu Riaga anazuilia mambo mingi sana. Ni sababu wamejua Riaga kila kitu ni maombi. So Riaga ndiye the control ya hii team saa hii. Sababu guys, like we said, this war is spiritual. I think tulianza kuona wakitumana paka, tukaanza kuona milipende ama ni sentipende, I don't know guys. So na venye tunaona mambo ikiendelea ikifanyika kila mahali, akirusha the spirit of confusion, Riaga anasimama na maombi. Tumeona akina Freddy wakipigana kule, wakibishana pale, lakini Riaga alisimama na maombi. So the group of Bravo wamekuja wakajua chenye wanataka kifanyike akifanyiki sababu ya hii maombi. Na wameangalia wakaona through this prayer hawa watu wanaweza pewa even the way ya kwenye wako, na wawezi ingililia, wawezi weza hii team kukiwa na maombi, sababu wao wanatumia other powers. So that is the reason as to why wamekidnap mama ya Riaga, ndio Riaga aweze kuondokea hii team. So it is so weird, imetutia uoga, imetutia wasiwasi, sababu mwenye anacho kwa ile timu anajua kuomba guys, sijui ni nani. Riaga ndiye alikuwa amewashikilia na maombi. Just like we said, everything has been controlled by prayer from the word go, from the beginning of the mission. Maombi ndio imekuwa ikicontrol hii team. So wakati tuliona kwa boti hiyo ni vita iliibuka pale, it was controlled by prayer. So that is the reason as to why wameona hii team pia wamekuja wakajua, tukiangalia the team of Riaga, the other side kuna watu wanakuja wanawatokelezea ambao tulikuwa tunaona wanawarushia nyoka, tulikuwa tunaona wanafanya those things weird weird, na hiyo yote ni kazi ya maombi. So wamejua the moment watakidnap mamake Riaga, hii timu yote ya maombi itaweza kuondoka na wataweza kuachwa na hawa. So guys, I think still these people need prayers. Hawa watu bado wanahitaji maombi, very strong maombi, sababu maombi ndio imewafikisha mahali wapo. And Riaga akiondokea hii mission guys, tumeachwa tena na huzuni. Tumeachwa tena na kilio kwa mioyo yetu tukiuliza what will happen, kutaenda aje? Na vyenye nyinyi hii timu ya Senior Dave iko na huruma juu wakishika mtu hatujaona wakimaliza watu wengi. So wakishika mtu kwanza wanamuoji, wanamuongelesha, but Ndolo wako pale anasema maliza gaidi, tutapata ingine kule mbele mbele. So guys, for me now nimeona the importance kwa nini wanafaa kumalizwa. Sababu hiyo huruma sasa ndio wanaenda wakipeleka even the messages, na wao tu ndio hao wanakuja kutumika wakiwa paka, ndio wanakuja kutumika wakiwa vitu zingine. So wanakuja kucollect the data, wanarudi wanapeleka kule. So guys, now we have a very big burden. Tuko na burden ya Riaga, tuko na burden ya Senior Dave. But what I believe is God is in control. But for me now, guys, I can say that mitume wanahitajika. Saint wanahitajika. Even though people say that we don't believe on this, we don't work with this, now we need them. Hawa sasa wanahitajika ile sasa ya serious, sababu hii vita guys haitapiganwa ati na bunduki. Hii si vita ya kujibiana, ya kuambiana. Hii si vita rahisi. Hii ni vita yenye itatingiza hii. Hii vita si rahisi venye watu wanafikiria, watu wangu. There is a lot of spirit of confusion. That's why hao watu tunaona tu wakirotate mahali pamoja. Can you see them moving? They are rotating to the same place. So hii ni spiritual war and a very tough spiritual war, sababu hii mambo imerushwa kila mahali. Hii uchawi yani wanapitia juu ya hiyo uchawi. Na sasa juu mwenye alikuwa na nguvu ya kumaliza hii uchawi, kupigana hii vita ya This is spiritual war ameondoka. Hatujui what will happen, guys. We don't know. Hatujui ni nini kitaendelea. So we need to pray, we need to support them. Let us support them, guys. Na tuzidi kuwaombea, and we hope that mamake Riaga atapatikana, babake Senior Dave atapatikana, Jiand atapatikana through the power of the Lord. That is what I can say now, guys. Juu mi nimeishiwa nguvu, nikasikia hata sisikii kuongea, niko tu niko tu confused. What is happening? Guys, kuona wanaume wakilia. Ukiona mwanaume ni kulia nalia na mwaga machozi. Guys, si kuzuri. The pain, ile pain iko hapo, ile uchungu iko hapo, ni uchungu yenye we mwenyewe sijui kama unaweza kuibeba. You can see Dolo crying. Tunaona Senior Dave ndio huyo analia. Tunaona Riaga ndio huyo analia. So the only person mwenye pale ni strong ni timu ya Riaga. Timu ya Riaga, Elvis na Freddy. Hao tu ndio at least wanaonekana wamestand still. Wako strong. But guys, we hope that everything itaendelea vizuri. Mungu atatenda, sababu we are waiting for the Lord. We are waiting for the doings of the Lord. And because people are praying, I know that Mungu atatenda. Mungu atatenda watu wangu. Mungu atatenda. Hawana nguvu, hawana mamlaka. That's what I believe. So guys, I'm going to end this video there. Thank you so much for watching. Nawapenda sana tena zaidi. We continue watching and sharing, guys. Subscribing also. I love you so much. Tufikishe 3K, tusonge tukisonga guys, tusisimame sana mahali pamoja. So guys, bye. We meet to the next video.